Yaani hicho kiwiliwili itakuwa heli yangu mimi. Afu jua ile mazingira kikota kiwiliwili utakuwaje? Ya, sitaki nikuue ila nakukata kiwiliwili.
Kiwiliwili kunkata mtu afu bado kupona mtu huyo kukatakataje kiwiliwili hicho?
Ah, kama unajua utakufa basi usifanye. Ila mimi lengo langu ni kukata kiwiliwili. Yaani nikikusikia siku moja tunayumba kama hivi au unanuka pombe, nakata kiwiliwili iko. Natenganisha kimoja huku kimoja huku.
Kwani watoto nyinyi mna nini? Kaka yako yule kuna mkwala wewe na kuna mkwala kwa nini?
Hii mkwala, mimi sikuwekei mkwala, mimi nakupanga minecha. Yaani kama mkwala alikuwa nakupiga blaza, mimi nakupanga ukweli yani. Alafu kitu kimoja mimi nakwambia kitu kimoja Fazan. Mimi nikifanyaga kitu, blaza mwenyewe ananijua. Yaani blaza mwenyewe ananijua ndio maana kanipa jukumu kama hili. Silembeshi. Nanyooka ni kama rura.
Hodi huko. Hodi.
Karibu.
Baba yako yupo? Baba yako yupo.
Mzee, hapa baba hayupo. Na hayupo mazingira haya ya karibu hapa. Yaani kwamba ni kwamba amesafiri. Kwa ninachokiomba mimi hapa, nyanyuka tembea.
Kwani baba yako ameenda wapi? Mbona umeondoka bila kuniaga baba? Wewe utakuwa unanificha baba yako yuko ndani huko. Baba yako ameenda wapi? Mbona juzi tulikopo wote pale?
Baba nasikiza nikwambie kitu kimoja. Usinifanye mimi nikaonekana sina adabu. Sawa? Na kuheshimu. Na kuheshimu mzee. Ukaribu uliokuwa nao wewe baina ya baba yangu mimi sitaki bwana, unasababisha matatizo. Nenda kakae chini kaongee na hao watoto zako. Nimesema hivi, baba hayupo, naomba uinuke, ondoka.
Mbona umeondoka bila kuniaga baba?
Hivi unaelewa Kiswahili? Kwani nyinyi mna matatizo gani nyinyi familia, wewe na familia yako? Kwa sababu mwanao amekuja bila hata adabu, amenifuata mpaka chooni. Anakuja ananieleza kuhusiana na swala la wewe kuwa karibu na babangu. Kana kwamba babangu mimi ana shida sana na wewe. Sasa hivi hapa nakwambia baba hayupo, ameondoka, sitaki ukaribu na babangu. Na kueleza kistaarabu unashindwa kunielewa. Unaniambia masuala ya wewe rafiki yake, kwa hiyo hawezi akaondoka. Sasa ndo kashaweza sasa kaondoka bila kukwambia wewe. Ujue kabisa hana shida na wewe. Naomba ondoka.
Mimi nasema vipi? Utaki sawa. Lakini baba yako mimi tumetoka mbali yule. Baba yako tumetoka mbali sana na mimi. Urafiki tumetoka watoto mpaka tunafikia hatua hii. Kwa nini watoto nyumbani mnakuwa korofi kama hivi?
Natafuta sababu, si ndio? Na mimi ninajua tu kinachowauma nyinyi ni nini. Na mimi nasimamia hapo hapo. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Sitaki matatizo na nyinyi. Ukweli kabisa sitaki matatizo na nyinyi. Ukaribu ulionao na babangu mimi sitaki. Naongea mimi hapa. Sitaki, sitaki, sitaki. Tengeneza maisha yako. Angalia familia yako, fuatisha familia yako inataka nini? Wewe kama una shida ya pombe nenda kule kilabuni, kaonane na mama muuza, ongea naye, fanya naye kazi, msaidie chochote, atakupatia pombe na kama unavyotaka wewe. Lakini sio swala la kuwa karibu na babangu, sitaki. Sasa hapo sichoelewa nini wewe?
Kuniambia kwamba baba yako amesafiri bila kuniambia mimi, hiyo swala mimi ndo kwangu sielewi.
Sasa wewe nani? Wewe nani kwa babangu mpaka na nani?
Mimi rafiki yake.
Inahusiana nini sasa? Yeye ni mtu mzima, ana ratiba zake, ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile katika maisha yake. Sasa mpaka akushirikishe wewe kisa urafiki tu. Kwa urafiki gani uliokuwa nao? Nimesema hivi, sitaki ukarimu na babangu. Narudia tena. Sitaki matatizo na nyinyi. Mnatafuta sababu, si ndio? Kwa sababu mwanao alipokuja pale mimi ameniuzi kishenzi. Mimi nasema ukweli kabisa. Sasa msitafute matatizo. Sitaki.
Kwa hiyo na wewe unataka kuungana na mtoto wangu mimi yule kutaka kuleta ukofi na mimi.
Usinifananishe mimi na vitu vya kijinga. Mwanao hawezi kufanana na mimi hata siku moja. Huo ndio ukweli na ukweli utabaki kuwa ukweli. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mzee, nakuheshimu. Naomba uinuke, ondoka nyumbani kwako.
Na mimi nasema hivi, mimi hapa sitoki. Na chochote unaweza ukafanya fanya. Kwa sababu gani? Baba yako mimi siku nyingi mimi rafiki yangu yule. Inawezekana nije hapa unaambia wewe baba yako amesafiri. Mangine umemweka ndani humo, ametulia tu. Alafu mtoto mtu unawaka waka tu unaniwakia mimi.
Kwa hiyo umegoma.
Baba yako yupo ndani humo.
Moja, naomba uondoke.
Mbili, naomba uondoke. Tatu, bwana mzee, naomba uondoke. Luka, ondoka. Kwa vipi? Mbona mnalazimisha vitu ambavyo sio vya msingi? Kwani kuna ulazima gani wewe kuwa karibu na babangu? Wewe nani? Baba yako hawezi kuondoka mpaka niage mimi. Wewe nani kudededeki? Neta mambo ya ajabu ajabu hapa. Na mimi anaambia kabisa, nenda ukaongea na familia yako. Hawa watoto zako hakuna hata ninayemuogopa hapa. Pumbavu. Wewe inakuwaje?
Sheria.
Imekuwaje yani? Wewe kwa nini yani mbona umetokea nje yako na mjini? Yaani wewe na mjini wapi na wapi?
Acha dharau ujue. Afu jua kwamba ile mazingira ile unaleta dharau kama hivyo, afu mlea ujue mimi nakuangalia tu. Kwa hiyo njia hii kwa ajili yenu nyinyi tu au vipi? Hii njia wanapita kwa ajili ya watu wa mjini tu. Yaani usichokijua kwamba mazingira yangu mwenyewe mimi mwenyewe nilikuwa naishi huko town yani. Yaani nimekuja huku ile kuna nini tu ile kumwangalia dingi yani fresh yani kumwangalia dingi nini si unajua kitambo yani. Kwa hiyo usinichukulie poa, yani mwenyewe mtu wa town afu mjanja ile ile yani. Kwa unavyochukulia hivyo ile mazingira kwamba yeye mazingira njia hii imekuwa kwenu tu sijui na nini mnapita nyinyi tu ya town vipi fresh, huyo unachukulia poa hizo dharau yani, unamaanisha hizo dharau.
Haya sawa. Kwa hiyo yani hapo ndo tuseme umetoka mjini, yani imekuwaje? Kwa sababu mimi bado sijakuelewa yani.
Oa, mimi huko nimemsindikiza blaza tu. Nimempeleka blaza anajichenga zake huko town. Ila jua kwamba mwenyewe mazingira ile mwenyewe alikuwa anaishi town yani. So yeye tu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naishi huko huko town yani. Kwa hiyo usichukulie poa, usinione mimi mtu wa kunya, ni mtu wa kuja kuja tu au vipi? Japo nimezaliwa huko lakini town ndio niliposhindia, ndio nilipokulia, nipata kimo huko mazingira, ujanja wote nimepatia huko. Kwa hiyo usichukulie wewe peke yako ndio mtu wa mjini, leo umeishi mjini huko nini mazingira fresh muja kuwekeza huku nini, usichukulie poa. Alafu sichokijua mimi blaza kanipa data zako zote yani. Yaani kuhusu wewe mimi kaniambia kila kitu yani. Wewe unamchukua faza ile mazingira na dingi wako mnaenda kumnyesha pombe nini mazingira fresh yani kisa mna hela au vipi?
Hivi labda mimi nikuulize kitu. Kati ya kwetu sisi na nyinyi, nani ambaye anamshobokea mwenzake? Eh? Kwa sababu vitu ambavyo mnaviongea ni vitu ambavyo haviingii hata akilini. Ni upumbavu mtupu. Sio wewe, sio kaka yako wala baba yako. Baba yako alikuja nyumbani kwetu. Anamuulizia baba yangu, nimemwambia kabisa kama baba hayupo. Bado mtu anang'ang'ania kuwepo, eh? Sasa hapo kati ya babangu mimi na baba yako nani ambaye anashobo? Kaeni chini na baba yenu muangalie wapi amekosea, wapi mnakosea nyinyi kama watoto wake, nyinyi kama watoto wa kiume. Kipi kimepungua, kipi kinawezekana, kipi hakiwezekani. Mujue mnaishi naye vipi, lakini sio malawama tu. Swala la kuwa na pesa, jamani, si mipango ya Mungu. Mungu ndo amepanga iwe hivyo. Hatuwezi kuwa sawa. Sasa nyinyi mnaumia kiasi kwamba mnataka kugombana na kila mtu, eh? Mnagombana na mtu mara zote. Jamani, sasa hii inahusiana nini? Sisi hatuna shobo bwana. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nenda kaongea na kaka yako, si baba yako, kaeni naye chini. Tengenezeni wapi mmekosea. Sio masuala ya kulaumu laumu tu.
Unajikosha au sio? Nakuuliza unajikosha?
Mimi sina kuchana.
Wewe unamchana nani?
Wewe hapo sasa. Vitu vingine mtumie akili. Umesikia mdogo wangu? Kaa kwa kutulia. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Au masuala ya blaza yako sio kaenda mjini sio kufanya nini, mimi hayanihusu.
Oa pisha hivi babu wewe vipi?
Wewe niache mpumbavu.
Nani pumbavu kwanza?
Wewe hapo.
Oa mimi usinichukulie poa nitakuharibu ujue. Usinichukulie poa nitakuharibu ujue.
Wewe utaenda jela muda wowote mpumbavu.
Oa mimi labda nikwambie kitu kimoja, mimi jela siogopi wewe.
Nenda huko.
Yaani unakaa akilini mwako unajua mimi jela naogopa. Oa mimi jela siogopi wewe. Wewe mbwa nini? Wewe unachukulia poa ile na tactical zako sio unajua. Oa sasa mwenyewe kaniambia chochote nifanye afu jela ile mazingira huja kunitoa. Yaani wewe kaa kwa kutulia jiangalie kabisa yani. Yaani jua mazingira ile nikiingia jela blaza ananitoa mimi. Wewe mbwa nini wewe? Sasa subiria yani. Utaona sante makuni. Fazangu iko wapi?
Hivyo una akili timamu? Baba yako kamuulize hapa nyumbani kwetu sisi. Baba yako na nyumba yetu vipi?
Wasikia nikwambie kitu kimoja. Sijaja hapa kuongea tarabu na wewe yani. Nimekuja hapa kumfuata faza yangu. Yeye niambie faza yangu yuko wapi niondoke babu.
Kwa nini familia yenu nyinyi mnatutafuta nini sisi? Kwa sababu vitu mnavyovifanya haviingii hata akilini. Yaani hata ukijaribu kufikiria mtu, unaona kabisa ni vitu ambavyo haviendani. Sasa baba yako kamuulizie nyumbani kwetu vipi? Yaani imekuwaje yani? Mbona nyinyi mnashindwa kujielewa? Ameanza kaka yako, amekuja baba yako, wewe tena unakuja. Kwani mnatutaka nini sisi? Sitaki bwana matatizo na nyinyi bwana.
Labda nikwambie kitu kimoja yani. Yaani kila kitu mnachokifanya nyie mimi nakijua yani. Mimi blaza kanipa mikolu yote yani kuhusu dingi yani. Kwa hiyo huwezi kanificha kitu chochote yani. Yaani kama mazingira ile mmemtia ndani, humo mazingira unamnyesha chingili yani kwamba dadeki zako naomba mtoe fast niondoke naye yani. Wala sitaki mapepe kama hivyo.
Sikiliza, sitaki makelele. Hii sio nyumba ya watu waliolaaniwa. Na kuomba chunga kauli zako ujue.
Wewe sikia kwanza. Kwa dingi wangu kalainiwa au vipi?
Sio yeye tu, wewe na kakako na babako wote.
Unaongea taarabu au vipi? Unajinadinadi unaongea shit ile kwa upo ndani kwenye libanda lako yani. Yaani kwamba mimi siogopi kitu chochote na uanza hata kuvunja ile dude lako nikatafuna wadudu wako wote hao. Nikatafuna mbichi yani bila kupika. Kwa hiyo usinichukulie poa yani. Mimi na uchungu na baba yangu ile mazingira ndio maana ya kumfuata. Afu unaleta kompeni zako sio hizo wewe vipi?
Hivyo unajikuta nani wewe? Wewe unajikuta nani? Ulishawahi hata kujiangalia hata kwa bahati mbaya tu, mpumbavu wewe. Unakuja unalopoka lopoka tu, mtoto mdogo sana wewe. Hizo bange hizo zinakuzuzua tu. Wewe vipi? Mmelogwa? Vipi pumbavu nini? Oh, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Msijaribu kutafuta sababu ya kupata pesa kwa watu wenye pesa kwa kutumia njia za kufosi. Sitaki bwana ukorofi na mtu, sitaki matatizo. Sisi ni watu ambao tunaheshimika hapa kijijini. Sitaki mtafute matatizo kwa kutumia nguvu kiasi hicho. Hamna maisha, endeleeni na maisha mengine, kubaliana na yenu. Nyi vipi?
Unaongea shit ile. Yaani unaongea taabu zako huku ndani. Sasa kama wewe mwanaume kweli toka huko. Toka alafu ile mazingira nikuonesha. Toka nje ndio tuongee huku.
Sikiliza wewe, maisha yangu hayamuliwi na watu ambao hawajielewi, pumbavu zako. Sikiza, mimi umeona hawa njiwa? Usipende kulopoka lopoka tu. Njiwa mmoja hapa naweza wa kununua ukoo wenu wote, mpumbavu. Kwa akili gani mlizokuwa nazo?
Acha dharau.
Babako mlevi, wewe mapombe, sio mabange, sio manini, vyote kila kitu. Mnakuja hapa unaongea na mtu kama mimi, unawazimu wewe. Chunga kauli zako bwana. Sikiliza, sitaki matatizo na mtu. Nasema hivyo, sitaki matatizo na mtu. Baba ameondoka, hayupo hapa, nimeshasema. Babangu kakosea nini? Mbona vitu vingine hamtumii akili? Babangu hayupo na arudi leo wala kesho. Full stop. Sitaki mazoea na mtu, sitaki shobo shobo, sitaki. Kwani vipi? Nyinyi familia yenu hamtoshi kukaa mkapiga story? Kama mnahitaji matatizo maugomvi gomvi, si kwa sababu wote mnauweza, wote mnapenda mambo ya ukorofi korofi, chokozaneni, semaneni, basi inatosha.
Acha dharau ujue.
Mbavu.
Acha dharau hizo, dharau hizo. Mimi nakupanga wewe hizo dharau yani. Afu naongea naye kwamba sicheke, namaanisha kwamba nahitaji nimuone dingi wangu nijichenge naye. Ile mazingira kumpotosha, ile kumfanyia mazingira, ile kumnunulia nunulia mipombe nini, kumlewesha, mambo hayo mimi mind yani. Kama hizo pesa zenu ile mazingira mnaona hamna sehemu za kutumia, pelekeni misikitini kukotoa sadaka, niko nayo na maana yani. Inawezekana wewe Mungu Baba ile mazingira akakupeleka peponi kuliko kumchukua dingi wangu ile kumnyesha pombe. Oh, babako kinywa pombe inatosha, sio lazima na babangu mimi. Nakupanga mimi naye chani. Afu jua kwamba nimepewa ruksa ya kufanya kitu chochote. Yaani hapa nilipo siogope serikali wala nini yani. Na uhakika na hata nikienda jela natoka. Unaongea shiti kwa upo humu ndani au vipi? Baridi. Jifungie humu ndani. Ila jua kwamba milima kwa milima ndio ikutani, lakini binadamu utakutana tu. Baridi tutakutana. Jikute hivyo hivyo tutakutana.
Wewe mimi kuona naona tangu hata kabla sijazaliwa mimi naona mpumbavu zako wewe. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mara 10 nipige story na njiwa wangu hao kwa sababu najua thamani waliokuwa nayo. Mpumbavu wewe, baba yako na huyo kaka yako wote mbwa. Pumbavu zenu. Mimi na shida na mtu. Shobo tu. Kidogo tu mnakuja. Kama mna shida ya kula mnasema tu. Mimi vyakula nakula, mimi chakula changu nakula na hawa njiwa, nakula na vitu. Mimi naongea na watu ambao wana akili zao timamu. Kidogo babako katoka muda sio mrefu hapa. Mmeshindwa huko kuelewana huko, mnakuja unanifuata, unakuja nyumbani kwangu, nyumbani kwetu wewe unakuja kufanya nini mbwa wewe? Mimi nitapiga story gani na wewe?
Hapo wenyewe umesahau tu kuomba 200 ukanunua hata bangi. Hamna maisha, alafu mnapenda mambo ya starehe starehe. Kaeni chini, tengenezeni vitu vya msingi, vitu vya kueleweka. Kesho na kesho kutwa mjue kabisa nini hatima ya maisha yenu na watoto zenu. Mpumbavu. Baba yenu alishindwa kutengeneza maisha kipindi ana nguvu. Sasa hivi wote mnafuata mpumbavu. Na nyinyi ndivyo mtakavyokuja kutengenezea maisha ya watoto wenu baadaye hivyo hivyo, kwa sababu ya kuendekeza vitu ambavyo havina maana wala msingi wowote katika maisha yenu. Pumbavu nyinyi. Mnataka ujifanye vipi? Mimi nishindwa kufanya vitu vyangu vya msingi kwa sababu ya mambo yenu ya kijingajinga. Baadaye jamani, sawa njiwa wangu. Mpaka ananichanganya sasa hivi. Mbwa.
Yeah. Sasa hapa nataka uongee live, yani leo maneno yako ile mazingira ulikuwa unaongea mule kipindi upo ndani kwenye banda lako kwenye wadudu wako wale nini fresh. Mimi nataka uongee hapa sasa.
Kwani nyinyi familia yenu nyinyi mna matatizo gani labda? Yaani kila kukicha nyinyi mnapenda makelele tu. Yaani mimi sikuelewi yani nini dhamira ya kuhitaji kuzungumza na mimi? Kwa sababu na vitu vingi vya kufanya, mimi naacha na kuja kukusikiliza. Sasa zungumza vitu vya msingi. Wewe vipi?
Labda nikwambie mimi kitu kimoja tu. Achana na ugomvi wa Faza, mimi mwenyewe nakumind. Sikupendi yani jamaa wangu yani. Yaani jua mimi sikupendi. Sijui umenielewa? Sasa kama sikupendi ile mazingira afu mlea nikichanganya na mambo ya Faza ile dingi unamchukua nini mazingira yako mnajifanya mwenyewe mna pesa sana nini fomlea. Mimi sipendi dharau katika maisha yangu. Afu kicheki wewe mazingira unaifanya unadharau sana kisa na pesa zenu hizo. Oh, mimi sikupendi. Mimi nataka uongee yale maneno ulikuwa unaongea wewe siku ile kule. Kuna diki zako kwenye ile banda unajifanya wewe unajua sana kuongea ongea una maneno mabovu mabovu. Mimi nataka uyatoe hapa. Shakwambia mimi nataka uongee sasa hapa.
Hivi una akili sawa sawa? Kwa sababu unanieleza vitu ambavyo havina msingi wowote. Kwani nyinyi mna matatizo gani? Kama ni swala la baba yako kuwa na rafiki, una urafiki na baba yangu, ni swala ambalo linazuilika. Kwani baba yangu ana muda gani hayupo hapa? Kwani mimi nilishawahi kuja hata siku moja nyumbani kwenu? Kwa nini nyinyi kila kukicha mnafanya zamu sasa kupokezana? Akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Alafu bado lawama zinakuwa kwangu mimi, eh? Bado mnalaumu, mnalaumu, mnalaumu nini sasa? Vitu vingine mtakiwa mtumie akili. Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. We bado mtoto mdogo sana. Bange hizo ndo zinazokuharibu. Yaani bange zinakufanya wewe sasa unatoka nje ya mstari, unazungumza vitu bila hata kufikiria. Kuna maisha mengine nje ya hayo. Tena ndo yana maana zaidi kuliko hata unavyofikiria wewe. Lazima muangalie sisi watoto wa kiume. Kama baba zetu kuna mahala walikosea miaka ya nyuma, sisi tusiwe sehemu ya sehemu hiyo. Sasa badala ya kutafuta muda wa kufanya mambo ya msingi, tunaanza sasa kulumbana vitu, tunazungumza vitu ambavyo havina faida yoyote. Watoto wa kiume masuala ya kuchambana chambana muda wote nini sasa? Alafu bado tu unajikuta mnajiamini sana kwa kitu gani ambacho mpo nacho labda. Kwa hiyo kaa, tafakari, fikiria, fanya vitu vya maana. Alafu isitoshe mimi naishi ninavyotaka mimi, unajua? Yaani mimi naishi ninavyotaka mimi. Sina shobo mimi. Kila siku nazungumza hili. Kwa hiyo wewe kuzungumza hivyo mimi hainishtui. Wala sichanganyikiwi, wala hainiumizi kichwa hata kidogo. Kwa sababu mimi nimeshalizika na aina ya maisha ambayo niko nayo. Sasa sijui kama kuna haja ya mimi kuwa na ulazima wa kuwa na mtu karibu. Ni kitu ambacho hakinisaidii chochote. Mimi naangalia vitu vyangu vya msingi, kuna nini na nini nataka nifanye, vina maana, nafanya hivyo. Mimi sio mtu wa kukurupuka kama nyinyi. Kwa hiyo yani utafute mazungumzo ya msingi ndio uje kunipotezea mimi muda wangu. Sio kulopoka lopoka tu. Wewe vipi?
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza?
Oh, sikia nikwambie sasa. Mimi nahitaji ukae kwa kutulia. Yaani hujaangalia kuanzia muda huu, yaani hujaangalia yani. Oa, mimi siku yoyote na saa yoyote na muda wowote yani. Nataka nikufanye kitu kibaya ambacho utosahau katika maisha yako. Oa, leo mimi nakuacha. Ila siku nyingine yani. Nakwambia ni siku nyingine. Sina msamaha na wewe. Na kufanya kitu chochote kwanza na uhuru wowote yani. Oa, kama rais babangu mimi yani. Nachukulia poa au vipi?
Pumbavu nini? Baba yako yule yule au una baba mwingine? Chinga wewe. Kwani hao wana matatizo gani hao? Wanatafuta tu sababu ili pesa zitumike bila sababu ya msingi. Kutafuta lawama tu.
Tula hapo. Oa, tula hapo. Sikwambia tula, yani tula kaa kimya. Oa, dingi sikia bana, sikia nikupange ujue kaa kimya hapo. Oa, lia taratibu. Lia kwa silence, lia kimya kimya. Oa, lia kimya kimya hapo, tulia hivyo hivyo. We mpumbavu nini dingi? Unapiga piga kelele za nini? Oa, lia ulia kimya kimya yani. Ugulie hivyo hivyo, tula kimya kimya yani. Usijifanya chenjeo ile uelewe kichwa chako mbubu. Sasa nataka uelewe hivyo hivyo yani. Yaani hapo nyewe ndio shukuru wewe mazingira nimekugosha tu hapo. Yaani mimi nataka nivunje mguu nyewe. Kwa ile mazingira nimekupangaje kuhusu pombe kwanza? Wewe mimi nimekupangaje kuhusu pombe? Alafu mniele mazingira mwanajaa kurudi mtaani ile nitakustukia mama ujilaze hapa yani. Yaani mama utulia hapa yani. Unaifanya ndio mjanja sana yani. Sasa ulizana mimi sitokujua. Ah, sasa mimi nataka uniambie. Pombe kakununulia nani? Pombe kakununulia nani si uniambie? Oa, kwa huwezi kuongea au vipi? Oa dinki, ujue unazingua na feli ujue. Niambie nani pombe kakununulia? Oa, sikia nikupange sasa. Nishakuongea na yeye mara kibao na blaza kashaongea na yeye mara kibao yani. Nimekwambia kwamba ile mazingira ukitulia majanga watu kukuta. Ila ile mazingira ukiyumba yumba majanga ndo kama haya yani. Sasa nataka ukirudi nyumbani wa mguu, unaona wa mguu wa mazingira, anakuchukulia mnyonyo wala nini kipalala nini chochote anakuchukulia, anakutia dawa yoyote yani. Yaani nataka ugulie hivyo hivyo mpaka upone wenyewe. Usipopona poa tu. Ah, nani kakunyesha pombe? Nieleze nani kakunyesha pombe? Una mdomo au vipi? Una mdomo nikupige la kichwa? Oh, una mdomo nikupige la kichwa? Ah, sema, na nani kakunyesha pombe? Mimi sipendi mambo yako ujue. Afu je, huruma ile mazingira mtu nyewe mzee shazeeka afu mnea bado anapenda starehe tu yani. Cheki midevu mimvi kama yote ile mazingira bado tu yani bado hajalizika na starehe.
Oa starehe tuachia nao. Wanao ile mazingira ndo tupige starehe sio wewe. Wewe mtu ushazeeka bado unakunywa mipombe nini mfumlia wazee zako kwa huko wote wanaswali sasa hivi yani. Wanaomba Mungu wao ile mazingira arudi kwa Mola wao nini wasamehe makosa yao waende peponi. Wewe mazingira bado umeng'ang'ania tu ile mazingira unakanyagia bombe nini mazingira nini fresh unajionia poa tu. Oa itikelizo mimi mind ujue dinki. Na hapo elekea kwa mazingira taifa ya mimi ni kuwe ile mazingira kijijini watu waanze kuongea ongea maneno yao fyoko fyoko kamua dingi wake yani. Mimi nitakuteketeza ujue mazingira mimi mambo yako kunizalilisha mimi simind yani. Mimi simind mambo yako kunizalilisha yani. Wewe fanya mpango mazingira yako uondoke hapa. Fanya tondoke ujue. Sasa nakwambia hivi, oa mimi sikubebi sikufanyi kitu chochote. Unajikokota mwenyewe mpaka nyumbani kama nyoka tu hapo. Oa mimi sikubebi, alafu nataka dakika 0 ufike nyumbani. Yaani dakika 0 nataka unyanyuke tuondoke nyumbani wewe. Nyanyuka basi tuondoke. Oa sikia sasa, mimi naona utanichelewesha na mishe zangu. Nataka ukijifika nyumbani yani ukae kwa kutulia yani. Bado adhabu inaendelea. Nyanyuka hapo faster uende nyumbani. Nakwambanga sitaki nikute unaendelea kukaa hapo. Kama huwezi kutembea nini buruduka kama nyoka ni fresh ili ufike mtaani hapa. Mimi sitaki nikuone hapa. Shakupanga.